Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo ni mwezi ambao Qur'an iliteremka, lakini pia ni kumi ambalo la kuachwa na huru na moto. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu mbalimbali tuliyofanya kwa uwezo wake na atuingize peponi kwa rehema zake. Katika somo la leo inshallah tutaongelea swala zima la swala, nini maana ya swala kilugha na nini maana ya swala kisheria. Tunaposema kwamba nini maana ya swala, swala maana yake ni maombi ama ni dua, na kilugha ima kisheria swala ni maombi maalum ambayo yanatakiwa kwamba yatekelezwe katika wakati wake na nyakati zake ili iweze kufikia ile lengo la swala kwa mujibu wa Qur'an. Lakini kuna mambo gani au kuna masharti gani ya kuyafanya kabla ya kuanza kuswali? Kuna mambo makuu manne. Jambo la kwanza ni tohara, lakini la pili stara, la tatu kuchunga wakati, na la nne kuelekea kibla. Haya ni mambo manne kabla hujaanza kuswali unatakiwa kwamba uyatekeleze. Baada ya kuyatekeleza haya, basi swala yako itakuwa imekaa mahali pake ambapo inapotakiwa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Haya mambo manne ndio mambo ya msingi ambayo yanahitajika sisi kama Waislamu tuweze kuyatekeleza na wala si vinginevyo. Sasa baada ya kuona hayo, sasa tuangalie kwamba ni mambo gani ambayo yanaweza kubatilisha swala, ambapo inatakiwa kwamba sisi kama Waislamu tuhakikishe kwamba swala zetu wakati tunaziswali tuchunge na tuyatekeleze, na tukihakikisha kwamba tunayatekeleza itakuwa imetusaidia sana katika mwendelezo wa somo letu. Lakini kabla hapo tunaweza kuangalia kwamba lugha ya swala. Katika lugha ya swala, swala inaanza na takbira na kumalizikia na salamu, na lugha ambayo inatakiwa itumike ni lugha ya Kiarabu, ambapo ndio lugha ambayo iliyoteremkia Qur'an na ndio lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu kwa ujumla. Na tunaposema kwamba ni lugha ya Qur'an, kwamba Qur'an iliteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 40, na iliteremka katika mwezi huu huu ambao tunamalizia kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndipo Qur'an iliteremka, na ndio maana tunafunga leo mwezi huu wa Ramadhani. Tuzidishe sana pia kusoma Qur'an, ambacho ni kipengele muhimu sana. Kwa vyote vile mtu analazimika ajifunze lugha ya Qur'an ambayo ni Kiarabu. Ndio kwamba wakati wa kuswali basi takiwa swali kuanzia mwanzo wake wa takbira mpaka kumaliza kwa salamu katika lugha ya Kiarabu na wala sio vinginevyo. Sasa leo tutaangalia mambo yanayobatilisha swala. Mtu akiwa katika swala yumo katika hali maalum na haruhusiwi kufanya kitu kingine cha swala, hata kama vile cha kawaida alichoweza kukizoea kufanya. Hivyo utakapokuwa katika swala yako, unatakiwa ujilinde, ujiheshimu, utimize na uelekee mambo yote ya swala ili swala yako iweze kukubalika. Hivyo ukiwa ndani ya swala, ukiwa au ukitokea mojawapo ya haya yafuatayo, swala yako itakuwa ni batil na itabidi uianze upya. Yaani swala kama utakuwa na swali alafu yakatokea haya yafuatayo, basi swala yako itakuwa ni batil. Moja ni kuto kuelekea kibla kwa kifua pasina dharura yoyote ya kisheria. Kwa Muislamu wote anaposwali, anapoanza Allahu Akbar, basi hakikisha kwamba ameelekea kibla, na atakapokuwa ameelekea kibla ndipo swala yake itakuwa imetimia. Lakini endapo kifua hakitakuwa kimeelekea kibla kwa dharura yoyote ile, swala yako itakuwa haiko batil. Hilo jambo la kwanza ambalo linabatilisha swala. Jambo la pili, kupatikana kwa hadath kubwa au hadathi ndogo au hadathi ya kati na kati. Kwa hiyo ikipatikana katika mambo haya matatu, tunaposema hadathi kubwa, hadathi ndogo na hadathi ya kati na kati, ikikupata ama ukahisi imo, basi swala yako itakuwa ni batil. Jambo la tatu Kufikwa na najisi mwilini au nguoni mwako au mahali pa kuswalia, yaani ukahisi kuwa unaposalia basi pana najisi, ama nguo yako ambayo unayoswalia ukahisi kuwa imekojolewa maybe au imedondokewa na najisi yote, basi swala yako itakuwa ni batili, inabidi ufanye utaratibu wa kubadilisha ili uweze kusimamisha swala. Jambo la nne, kuvukwa na nguo ukawa uchi. Tunaposema kuvukwa na nguo kwa mwanamke, stara yake ni sehemu kuu zote isipokuwa uso na vitanga vya mkono. Kwa vitanga vya mkono na uso ndio vinatakiwa viwe wazi, lakini sehemu zote kwa mwanamke ni uchi. Kwa hiyo vitakapoonekana, basi wakati anasimamisha swala, basi swala yake itakuwa haipo. Lakini kwa wanaume wale wanavaa mashati mafupi na ukawa unaenda kusujudu, nguo ikawa imepanda juu, kiungo kimoja ikaonekana. Maana kwa mwanaume tunaposema nguo stara ya mwanaume ni kuanzia kitovuni na magotini, unatakiwa ujistiri, lakini vikionekana vitu hivi viwili na wakati uko unaswali, basi swala yako itakuwa ni batili. Wewe unatakiwa kwamba uhakikishe kwamba umevaa nguo vizuri wakati unakwenda kusujudu. Kwa mwanaume shati sio likawa limebana mno na mwisho wa siku likavuka mgongo wako na mgongo ukawa wazi ama kitovu kikawa wazi, swala yako itakuwa ni batili. Au magoti yako yakawa wazi, basi swala yako itakuwa ni batili. Jambo la tano ni kusema au kutamka kwa maksudi la herufi moja yenye kuleta maana nje na maneno ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la sita, kula au kunywa japo kwa kusahau. Kula au kunywa japo kwa kusahau. Sasa mtu anaweza kuuliza kwamba unawezaje kula na kunywa japo kwa kusahau? Kuna wengine mtu ana vijiji yake mdomoni, lakini wakati anasali anaendelea kutafuna, swala yako itakuwa ni batili. Kwa hiyo inatakiwa kwamba ni muhimu kawa umetawadha vizuri, ukapiga mswaki vizuri, ukaingia ndani ya swala aliyekuwa hautafuni chochote. Kwa ni vyema wewe kama Muislamu utakiwa kwamba kula au kunywa japo kwa kusahau wakati uko ndani ya swala. Jambo la saba ni kufanya jambo lisilowiana na swala mfululizo mara tatu. Yaani ukawa unajikuna mara ya kwanza, ukajikuna mara ya pili, ukajikuna mara ya tatu. Kwa hiyo kwa mfululizo, ukifanya kwa mfululizo swala yako itakuwa ni batili. Jambo la nane ni kuacha nguzo yoyote ya swala. Nguzo za swala ziko 18. Allah kijali, inshallah darasa inaendelea tutaeleza. Lakini nguzo za swala ziko 18, lakini ukiacha mojawapo ya nguzo za swala, basi swala yako itakuwa ni batili. Jambo la tisa ni kuzidisha nguzo yoyote ya swala kwa makusudi. Yaani kuzidisha nguzo yoyote ya swala kwa makusudi, swala yako itakuwa ni batili. Mfano, swala ya magharibi ina rakaa tatu, lakini ukasema acha tuswali rakaa nne, itakuwa ni batili. Jambo la 11, kumtangulia imamu au kuchelewa kwa nguzo mbili kwa kimatendo kwa makusudi. Kumtangulia imamu au kuchelewa kwa nguzo mbili za kimatendo kwa makusudi, swala yako itakuwa imebatilika. Jambo la 12 ni kutia nia ya kuikata swala au kujishauri moyoni kuwa ukate au usikate swala. Yaani una swali iko ndani ya swala lakini hivi nimeswali rakaa ngapi? Yaani huna uhakika, ama nguo zangu ziko tohara, yaani huna uhakika. Kwa hiyo ukiwa na wasiwasi juu ya hilo, basi kata swala anza. Kwa swala yako itakuwa. Jambo la 12 ni kupotewa na akili au kulala ndani ya swala. Ni swala 13 ni kupotewa na akili au kulala ndani ya swala. Yaani unaweza kuwa una swali alafu akili ikawa imepotea, basi swala yako itakuwa ni batili. Lakini pia ukawa umelala, hasa kwa wale, kwa hivi sasa hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu anaswali, kwa wale wanasoma sura ndefu, mtu anajisahau analala. Ukilala katika swala, swala inakuwa ni batili. Jambo la 14, kutoa salamu kwa maksudi kabla ya kuisha kwa swala. Ukatoa salamu kwa maksudi kabla ya kuisha kwa swala. Jambo la 16, kuswalishwa na asiyekuwa Muislamu, hata kama anajua vizuri hukumu zake, taratibu zake. Wako watu waliokuwa Waislamu wakaritaji wakawa katika dini nyingine, lakini wakati huo huo Ukaona kwamba kwa kuwa anajua basi acha tuswalishe, swala yako itakuwa ni batili. La 17 ni kuhitalifu utaratibu wa nguzo ya swala, yaani kutangulia kutekeleza nguzo ya swala kabla ya kutekeleza nguzo inayostahiki kutanguliwa katika utaratibu wa swala. Ima na jambo la 18 ni kuleta dua yote ya kuomba haramu au muhali. Na ya 19 ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika kuleta dua, yaani kuleta dua ya kuomba kitu cha halali, lakini humwombi Mwenyezi Mungu peke yake, unaomba na vitu vingine. Kwa ukifanya katika mtazamo uko ndani ya swala, swala yako itakuwa ni batili. Kwa tunaposimamisha swala, tuhakikishe kwamba swala tunaposwali tuwe makini kwa ajili ya kuweza kufikia lengo la swala ambalo nitakiwa kwamba tuwe na khushu katika swala, tufuate sharti za swala na tuwe wanyenyekevu katika swala. Tunaposema sharti za swala, zile sharti za swala nitakiwa kwamba tuzifuate vilivyo, lakini tuwe wanyenyekevu katika swala na tuwe na khushu. Tunaposema khushu, ipo khushu aina mbili, khushu ya mwili wako uwe stable katika kusimama katika swala, lakini pia kuhakikisha katika nafsi yako au katika fikra zako zisiende nje na swala. Hapo utakuwa umetimiza swala yako vizuri na wala si vingine. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.